Ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo Rambo, ndio huyo Rambo wa Nakuru, ladies and gentlemen, ndio huyo anahepa risasi guys, anahepa risasi. Huyo jamaa, ladies and gentlemen, amejaa unyama, anakabiliana na polisi wa Nakuru kwa kumuua jamaa wao, my friend, jamaa ambaye walikuwa wanatambua guys, wamempiga risasi mchana peupe, ladies and gentlemen. Huyu jamaa guys, wacha nikuambie, inasemekana wakati alikuwa mdogo, ladies and gentlemen, alikuwa anapenda kucheza na panga, unaona? Ndio kwa maana guys, wakati anakabiliana na polisi, hiyo courage, ladies and gentlemen, si ya kawaida, inaonyeshana huyo jamaa alikuwa na makali, alikuwa na machungu kwa mwenzao kuuliwa. Ladies and gentlemen, inasemekana hii siku guys ni tarehe ngapi? Ni tarehe 9 mwezi wa 5, wakati hawa polisi, ladies and gentlemen, waliweza kushoot Mr. Duncan Nderitu, jamaa wa miaka 35, walimiminia marisasi peupe mchana watu wakiona, unaona. Na tangu polisi waue huyo jamaa, ladies and gentlemen, hakuna mtu yoyote amepeleka koti mbeleni, hakuna mahali hata kwa TV watu wameandamana, hakuna hata mahali askari amekashifiwa kwa kuua huyo jamaa, unaona. Sasa waandamanaji wanaandamana wakisema ya kwamba ni kwa nini wakati Mr. Albert Ojwang, ladies and gentlemen, aliweza kuuliwa kwa cell na polisi, yeye kesi yake imekuwa special kuliko kesi ya Nakuru. Yani let me tell you guys, yani wasafiri wa Nakuru guys wamepata wakati mgumu sana. Gari walifunga barabara zote, hakuna gari ilikuwa ina move, wakitaka justice. Wanataka hata ule polisi mwenye aliua huyo jamaa kwa jina Duncan aweze kuchukuliwa hatua, unaona, kwa sababu hata picha za huyo jamaa hazijulikani, familia ya huyo jamaa hajulikani, na ili hali ni Mkikuyu na ili hali ni Mkenya. Wanataka kujua kwani kwa hii nchi ya Kenya kuna watu special kuliko wengine ama namna gani? Hawasemi ati Wajaluo ni wazuri ama ni wabaya, hapana, but chenye wanauliza ni kwamba ni kwa nini hata Raila Odinga, na ndio amekuwa akitetea haki za Wakenya, kwa nini amenyamazia hii kesi ya huyu Mr. Albert Ojwang, unaona, wakati raia inaandamana? Na kama raia imeandamana mpaka huyo Mr. Albert amepata justice, hivi ni kumaanisha hata wao pia ni lazima wangeandamana ndio ili waweze kupata justice ya Mr. Duncan Nderitu. Ladies and gentlemen, ni uchungu sana, ni uchungu sana wa Kenya this time round, sijui wametoa courage wapi. Yani ni heri hata Mkenya akufe akijaribu kutetea mwenzake bila kujali ya kwamba yeye maisha yake ni ya maana. Hii inaonyesha ya kwamba Wakenya wamechoka, Wakenya wamechoka, ladies and gentlemen, Wakenya wamechoka.
Haya.
Oh my God, ladies and gentlemen, kama watoto wadogo guys wanaandamana wakitoka shule wakisema Ruto must go. Yani Ruto must go imekuwa ni wimbo sembuse watu wazima. Huyu mwanaume wa Nakuru mwenye na ambaye alikuwa na panga guys, mwanaume unaona kabisa hii ni bunduki na unakaribia unataka kukata polisi, polisi ana shoot tear gas inapita kwa kichwa yako, unahepa bunduki. Ni kama my friend umerushiwa mpira unahepa. Enyewe kweli kuna watu huku nje guys wako ready kukufa kwa sababu ya ugumu wa maisha. Nimejaribu kuingia kwa kichwa ya huyo jamaa mwenye alikuwa na panga, nikajaribu kufikiria huyo jamaa ni nini alikuwa anafikiria. Wakati watu wanatamani kuishi, yeye anatamani kuuliwa. Anakaribia bunduki, anataka afyatuliwe, akufe, aondoke mashida. Ladies and gentlemen, mahali tunaelekea ni mahali pabaya sana. Hii kisanga imefanyika Nakuru, mahali panaitwa London area. Hii sehemu guys, wakati Albert Ojwang aliuliwa tarehe 8, the following day sasa ndio pia huyu mwanaume kwa jina Duncan Nderitu alifyatuliwa na akauliwa mchana peupe watu wakiona. Lakini my friend, ukiangalia hakuna watu wamewahi ongelelea hiyo story. Media guys, ukiangalia kila mahali kwa mtandao, media hawajaongelelea. So imebidi wakazi wa hiyo area waamke waseme kama Nairobi watu wameamua kuandamana, hata wao pia vile vile wameamua waandamane Nakuru. So wakati Nairobi watu wanaandamana, na pia Nakuru pia watu wanaandamana. Guys, ni uchungu sana guys, ni uchungu sana. Inauma hata kwa mzazi, inauma hata kwa mzazi, ni uchungu. So nimeweza kuona guys, Senate wameamua kuita wakubwa wa polisi Wameita Interior CS kwa jina Kipchumba Murkomen akiwa na Inspector General Douglas Kanja na pamoja na mkubwa wa DCI kwa jina Mohamed Amin. Huyu director wa DCI, ladies and gentlemen, walikuwa wanafaa kukuja kujibu mashtaka ni kwa nini Mr. Albert akauliwa kinyama namna hiyo baada ya kushikwa. Unaona, kama alikuwa ameshikwa, alikuwa anafaa kupelekwa kwa koti ya Homa Bay, mahali ambapo kesi yake itasikizwa. Unaona, ama yeye mwenyewe aamue ni wapi anataka kesi yake isikiziwe. Unaona, lakini my friend, kutoa mtu Homa Bay all the way kutoka mahali panaitwa Mawengo unamleta Nairobi, guys, inasemekana huyu jamaa alikuwa anapigwa kwa gari, alikuwa anapigwa kwa gari. Hao askari wakichoka wanashuka, wanaenda wanakula chakula tena, wanaendelea na safari mpaka wakamfikisha Nairobi wakiwa tu wanampiga. Inasemekana huyu jamaa aliweza kupigwa vibaya sana, alikuwa anafikishwa sijui Central kama amefanya nini, kama already amebakisha kukufa. Unaona, kwa sababu ukiona wakati huyu Mr. Ojwang aliongea na Tibet kwa simu akiogopa, akisema ati anapelekwa kwa nini, kwa Central Police Station. Wakati huo bado hakuwa ameanza kupigwa, lakini alikuwa na feel hawa watu venye wanampangia. Unajua guys, wacha nikwambie, wakati unataka kukufa mtu wanga na feel, mtu wanga na feel. Kuna tu ile feeling yenye wanga inakuvamia, unaona tu kabisa mimi hapa sioni nikitoboa. Unaona, unasikia ni kama spirit yako inakuacha. Kwa hivyo let me tell you, hawa wakubwa wenye wameitwa kwa Senate walikuwa wameitwa waseme ni kwa nini mtu ameuliwa kwa police station baada ya kutumanwa aletwe, alafu pia wasababishaji wenye na ambao wamesababisha bado wako kazi, na postmortem ishatoka inaonyesha ya kwamba huyu jamaa alipigwa vibaya sana na kifaa butu, akipigishangwa kwa floor, sio kwa ukuta, alikuwa anakanyagiwa kwa floor ya simiti mpaka akakufa. So wameweza kujitetea guys, nimeweza kuona wamejitetea, lakini guys, wacha nikuambie, hatujui kama huyo Mr. Eliud Lagat atachukuliwa hatua kwa sababu wanajaribu kumprotect. Saa hii OCS ameweza kurushiwa kesi, ameweza kurushiwa kesi. Sasa inasemekana OCS wa Central ndio ako responsible na kifo cha nani? Na kifo cha Mr. Lagat. Na ukiangalia Lagat before aletwe, inasemekana alifikishwa pale masaa ya saa 1 asubuhi akiwa ameshapigwa, amebakia tu kukufa. Unaona? Sasa OCS naye kwa sababu ni mkubwa kutoka juu ndio amepiga simu, najua yeye na labda alikuwa analala, yeye aliambiwa tu ule mahabusu analetwa, na kwa sababu yeye alikuwa analala ikabidi tu aseme ni sawa, wacha awekwe huko na kuja huko saa 2, kwa sababu wakubwa huwa wanaingia kwa kazi saa 2 saa 3. Unaona? Sasa hao wadogo wadogo walipokea mwili, yes, wamejaribu cover up lakini imeshindikana, imeshindikana. So you can imagine OCS amefutwa kazi, wale askari walikuwa on duty wamefutwa kazi. Just imagine, mpaka wale walikuwa patrol usiku hata wao pia wamefutwa kazi. Just imagine, kwa sababu tu walikuwa wanajaribu kucover up mwenzao ambaye ni mkubwa. Sasa because of that honor, hao watu hata kazi yao wanaenda kuharibu, na wasipochunga hata wanaweza fungwa. Nimeweza kuona Mombasa, my friend, activist wa Mombasa pia wao pia wameweza kuandamana siku ya leo, wameandamana wakisema ya kwamba ni kwa nini President Ruto hizi vitu zote zinafanyika hajawahi ongea, na hizi vitu zinafanyika kwa uongozi wake ama chini ya uongozi wake. Unaona, kwa nini haongei? Raila Odinga alijaribu kuongea lakini watu wakamwambia kwende huko, wataki hata hiyo kuongea kwake. Lakini wanauliza President Ruto mwenye na ambaye anaongoza, mbona yeye hasemi chochote? Mbona yeye hasemi chochote? Na yeye ndio mwenye nchi. Ni uchungu sana. So guys, hivi ndivyo waliweza kusema.
Bwana Ruto, we are telling you, you are the problem. You are the problem. Not Lagat, not Kanja, and not Masengeli, and not DCI. It's you. Why? Because you don't say anything when people, Kenyans are getting killed. And you don't seem to care. Na ingekuwa one of these days ni mtoto wako, Mambo ingekuwa mengine, but you don't care. Kwa hivyo sisi leo we are filing a case in court, as we are telling now. It has been filed in Nairobi against Lagat. Okay? Na we are not going to nyamaza kwa sababu serikali inaanza kutishika mambo ya Gen Z on 25th, wanaona kwamba something is going to happen. Sasa unataka kunyamaza wanaharakati wote. They can kill us, but they cannot kill the idea. People will still fight for the rights and the constitution and human rights of this country. And we are ready to sacrifice. Nchi hii haina sheria, haina rais. Na kwa nini rais yuko kimya mpaka sasa? Hivi vifo vyote vinafanywa kwa sababu rais mwenyewe ameridhia navyo, na asingeridhisha visingetokea kabisa kabisa kabisa. We are pointing fingers to him. He could have disbanded this squad immediately. He gave, when he was sworn in, he said he is going to disband and there will be no extrajudicial killings. Lakini sasa zimezidi. Mtu amemshika for a misdemeanor case ya kutaja kitu katika mtandao, wamchukua Nyanza wampeleka mpaka Nairobi, almost 400 kilometers. We ask why? Why? Wangemsummon tu akaenda police station akaandikisha statement. You are killing a very prominent young person, taking his life for what? Na kisha mnaona kama kitu normal kabisa, ashakufa, tuendelee mbele sasa. Kimya cha Rais William Samoei Ruto kinatushangaza, manake mpaka leo bado hajasema kitu. Katika polisi kuna kifungu ambacho kazi yake ni kuua, na kifungu hichi hakiendi kwa misingi ya kisheria, na hakuna polisi yoyote ambaye inaweza kuwauliza watu. Na watu ambao wanakamatwa wanauliwa, wanauliwa hadharani na wanashikwa hadharani, sura zao zimetoka, lakini hakuna hata mmoja alokamatwa akafunguliwa mashtaka.
Omondi Ojwang, a 31-year-old teacher and blogger who died in the custody of police officers at the Nairobi Central Police Station on June 8th. Mr. Ojwang was arrested after posting on social media allegations of corruption against Deputy Inspector General Eliud Lagat. According to a postmortem, he suffered severe head trauma and neck compression, a clear evidence of torture. His death is not an isolated incident, but a chilling reminder of the institutionalized impunity and rogue behavior within the National Police Service. Albert's death occurs just as the country prepares to mark 1 year since the state's deadly crackdown on anti-finance bill protests in 2024, during which over 64 Kenyans were killed. Shockingly, 20 more extrajudicial killings have occurred this year alone, pointing to a systemic pattern of violence and repression. President William Ruto's failure to disband this police death squads, despite campaign promises, has emboldened them. His inaction or possible complicity has deeply eroded public trust and exposed Kenyans to escalating police violence and state terror. We demand with immediate and decisive action on the following. The Deputy Inspector General Eliud Lagat, a person of interest in this case, must step aside immediately to allow for a thorough, impartial investigation into his role in Ojwang's arrest and death. The Independent Policing Oversight Authority must conduct a transparent investigation free from political interference. All officers involved in the torture and killing of Albert Ojwang must be arrested and charged with murder, not merely suspension. The National Assembly and Senate must break their silence and stand with the people of Kenya. They are not immune to this violence, as we witnessed just a month ago.
We call on the international community, including embassies and human rights institutions and global partners, to speak out against this wave of state violence. We ask them to use their diplomatic and moral leverage to pressure the Kenyan government to end this brutality. What is unfolding in Kenya and across the East African region demands their immediate solidarity and action. Thank you.
Na baada ya kusema vyenye wamesema guys, umeweza kusikiliza huyo Muislamu guys anaongea akiwa na machungu sana. Hao ni activist wa Mombasa, hawataki mchezo. Mtu anaona kama mtoto anaweza enda kwa mtandao na aongee vitu kama hizo na aende ashikwe na auliwe. Ni watu wangapi wanaongeanga vitu kwa mtandao? Mtandao my friend, watu wanaongelelewangwa. Watu wangapi wanaongea? Hata Rigathi Gachagua ameita Ruto muuaji. Watu wanaongeanga, watu wanaongea vitu guys. Hizi ni vitu zimekuanga. Lakini guys, kuua mtu guys, hapo nayo walienda sana. Hapo nayo walienda sana. Haujui kesho ni nani. Ndio maana unaona watu wamekasirika. So guys, mimi sitaki kuongea maneno mingi, nataka tu niwawache na hii ujumbe ya huyu kijana. Huyu kijana guys, wacha nikwambie, hanakuanga na shida ya mguu. Lakini guys, ukiangalia ile wisdom yenye na ambayo anatapika, ladies and gentlemen, hata we mwenyewe utafeel huyu jamaa yale maneno anaongea guys, hey, ni maneno mazito. Hebu tumsikilize guys, tusikie anasema namna gani au vipi? Let's go guys, let's go, let's go.
This is what happened to Albert Ojwang. Alipost venye Deputy Inspector General of Police Eliud Langat ako involved in corruption. Then Langat, juu hata kichwa yake haifanyangi kazi, akatoa DCI Kiambu waende wakamate Albert huko Migori. DCI na wao juu hata vichwa zao hazifanyi kazi vizuri, they came torturing Albert kutoka Migori mpaka Kiambu. After wamefika Kiambu, they continued torturing him hapa na pale. Alafu after wameona ako almost ku blackout, wakampeleka Central Police Station, wakamwacha huko peke yake ili wakuje watudanganye ati alijiua. Kasongo na yeye juu hii chain yote ni yake, amenyamaza tu, anajifanya hajui nini inaendelea. Nyinyi watu nyinyi, 2027 tutawafagia vizuri kuliko venye tulikuwa tunafagia darasa huko primary. Kwendeni nyinyi. Wacheni niwaambie something about story ya Albert Ojwang yenye wengi wenu hawajui. After amekuwa arrested na DCI akapelekwa all the way to Nairobi from Migori, akakuwa tortured mpaka aka blackout. Then wakampeleka Central Police Station akiwa hali mahututi. Eliud Langat akapiga simu, hiyo story ikanyangiwe, na that's why polisi wengine walisema ati Albert alijigongesha ukuta, but social media personnels wengine wakajua hii story na wakaipost. Hapo ndipo ilianza kutrend na game ikabadilika, tukajua ukweli, hakujigongesha ukuta, aliuawa, na mwenye alimuua alikuwa ametumwa na Eliud Langat. Na let me tell you something, wengi wenu pia hawajui. Albert Ojwang met with Eliud Langat hiyo usiku. That is one thing they are not telling us. As Kenyans, we demand for justice ya Albert Ojwang, na hatutaki kusikia a Deputy Inspector General of Police hawezi kuwa involved in murdering of a youth juu ati amempost akiwa na corruption. Now what is that? We can't have a country yenye polisi wamegeuka kukua sasa wao ndio determiners wa kudetermine huyu atakufa, huyu ataishi. What kind of a country is that? Hata nyinyi wenyewe kama Wakenya, what kind of a country do you want it? If we won't speak up, tutaendelea kufinyiliwa. If we won't speak up, mtaona hata Kasongo akiiba 2027 alafu mnyamaze. Speak up for our country. We want a better country. We want a better tomorrow. Eliud Langat must be arrested and arraigned to court, ama tupewe tumrushie mawe, tumstone to death. Ala. Kama hii story ya Albert Ojwang haijakufunza venye Kenya kuko, then we jua hata ulimwengu haitaikufunza. But I like it that 80% of Kenyans agree that Albert Ojwang needs justice. They agree that Kenya needs change and Eliud Langat should be arrested. Nyinyi wengine 20% ni sawa, you can go rot together with this killer regime. Ni sawa, hatuna shida, but we only need 80% or even more than 50% to liberate this Kenya. Kenya needs change and we need to clean everywhere. Justice for Albert Ojwang. Ati CCTV footage ya Central Police Station was tampered with. Who tampered with it?
Kwani mnatubebanga aje? Hata the president himself has issued a statement concerning the death of Albert Ojwang. Wacha tuone ama how rogue officers will be brought to book. We demand for justice ya Albert Ojwang. Na thanks Kenya for speaking up. Even the president has taken this matter personally. Wacha tuone penye justice itafika. We demand justice na ni lazima ikuwe served. Viva Kenyans. Mkiwatch hizo proceedings za Senate mtaendelea kuona ukweli how Albert Ojwang was killed. DCI boss sahi asha throw OCS wa Central Police Station under the bus. Amesema OCS ati ndiye terrorist. Murkomen na yeye anajifanya hata haelewi nini inaendelea kwa hii nchi. Mbona hatumii kichwa yake vizuri? A whole Inspector General of Police na yeye Douglas Kanja, it is either anaficha ukweli ama hajui anything. Sijui mbona wana protect Eliud Lagat. Sahi Eliud Lagat should be arrested. He was the main complainant kwa hiyo kesi ya Albert Ojwang. Now we are very sure he knows what is going on. Acheni kuprotect Eliud Lagat. He should resign, arrest him and jail him. Ama mutupe tumfanyie mob justice. We are tired as Kenyans kupoteza wana youth wetu juu ya ujinga yenu. Tumechoka na tumesema hivi, we demand for justice ya Albert Ojwang. Na musipotupea justice ya Albert, mutatujua sisi ni akina nani. We are tired and we say no more youths death in Kenya. Tumechoka kupoteza wana youth. Na nyinyi bloggers wa Kasongo venye mnakuja hapa ati kusema huu nini, hata nyinyi tutadili na nyinyi, tutawadeport mwende kwenu.